Imeanza kuendeleza ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa huo iliyopewa jina la Nyerere Medical Center, ambapo awali ujenzi huo ulianza mwaka 1973 na kisha kusimama mwaka 1980 kutokana na sababu mbalimbali. Taarifa ya mwandishi wetu Augustine Mgendi kutoka Musoma inafafanua zaidi.
Wataalamu wanatueleza mipango na mikakati katika kuhakikisha hospitali hii inakamilika mapema ili ianze kutoa huduma za afya katika mkoa wa Mara na mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kwa mujibu wa usanifu uliokuwa umefanywa kwa mwaka huo wa 2012-13, tulikisia jengo hili lingeweza kugharimu karibu shilingi bilioni 37.
Hospitali hii itakapokamilika, kwa kweli tuna matarajio, kwanza ni sehemu ambayo ni kubwa, lakini pia itakapokamilika na kuwa hospitali ya rufaa ambayo tunatarajia itakuja kuwa hospitali ya rufaa kama hospitali ya Bugando, maana yake ni kwamba huduma nyingi zitapatikana katika jengo hili na katika hospitali hii.
Hata hivyo, kulingana na kupanda kwa gharama ya vifaa vya ujenzi kwa sasa, mhandisi wa mkoa wa Mara Faustine Talai amesema mpaka kukamilika kwa hospitali hiyo inaweza kugharimu kiasi cha shilingi bilioni 40 mpaka bilioni 50.
Lafle tunaweza kwenda itakuwa imepanda, ukiangalia mabadiliko ya vifaa vya ujenzi na gharama nyingine zinaweza kwenda kwenye karibu bilioni 40 na 50.
Itavutia madaktari bingwa kuja kufanya katika sehemu hii.
Nao baadhi ya wananchi wameomba kukamilishwa haraka kwa hospitali hiyo ambayo itakuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa mkoa wa Mara kutokana na gharama kubwa zinazotumika kutafuta matibabu katika hospitali ya Bugando jijini Mwanza.
Tungeiomba serikali iharakishe sana huduma ya hilo hospitali, maanake tunapata usumbufu sana wa kwenda Mwanza.
Kwa kweli serikali imetucheleweshea sana kupata huduma ya hospitali ya rufaa, ikizingatia tu huwa tunaondoka hapa kwa huduma zingine kwenda kuzipata Mwanza.
Watu wanapokuwa kwenye ile hali ya umautiuti, kumchukua hapa na kumpeleka Mwanza, kwa kweli wagonjwa wengi wanakuwa wanafia njiani.
Ujenzi unaoendelea wa hospitali hii katika mkoa huu wa Mara, wanamara wana matumaini makubwa katika kupata huduma za afya pale itakapokamilika. Na hivi sasa tayari ujenzi umeendelea na upo katika hatua nzuri, ambapo wataalamu wametueleza endapo itakamilika hospitali hii itaweza kuhudumia idadi kubwa ya wakazi wa mkoa wa Mara. Kutoka hapa Musoma mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.